Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili tukaweze kuchanganua yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Kuna habari mbaya za kutisha ambazo zimeachiliwa kuhusu siasa za Kenya kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ameweza kuachilia habari mbaya haswa kwa serikali ya sasa ambayo inaongozwa na Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, huku akidai kwamba ikiwa ODM itaunga mkono ama itaungana na UDA katika uchaguzi ujao, sharti ama lazima ODM ikabidhiwe asilimia 50 na UDA iende na asilimia nyingine 50, yani nusu bin nusu. Naomba tumsikize kwa sababu haya yataunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize Gladys Wanga.
President atakuwa ni wa broad based, ambaye sisi tutakuwa tumezungumza pamoja na wenzetu wa UDA. Wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati, ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu.
Sauti hiyo ni ya mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga. Sasa I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Homa Bay Governor Gladys Wanga's sentiments, but politically. Na kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Tukabidhi a like, kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, na kuomba tu kiheshima ukaweze kubonyeza alama ya like, na ikiwa huja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Matamshi ya Gladys Wanga yanamaanisha nini? Point number 1, ODM is demanding the second position in command. Whether you like it or not, kulingana na vile ODM inazungumza haswa kupitia mwenyekiti wa chama cha ODM, wanataka kiti cha naibu rais kama ODM, kumaanisha naibu wa sasa ambaye ni Profesa Kithure Kindiki atafukuzwa tu kama Rigathi Gachagua ikiwa ombi la Gladys Wanga litakubaliwa na Rais William Ruto, kwa sababu wakati mna form, mnaunda serikali nusu nusu, kumaanisha ya kwamba mmoja atasimama kiti cha rais na mwingine awe naibu rais. Kwa sababu Gladys Wanga amedemand 50-50, inamaanisha ya kwamba wanataka hata nafasi ya pili ya naibu rais, kumaanisha Profesa Kindiki atafungiwa mlango. Maybe Gladys Wanga akabidhiwa nafasi ya kuwa naibu rais, huku Rais William Ruto akisimama kutafuta awamu nyingine yake ya pili, haswa kama rais wa Kenya katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Lakini sioni kama hili litatimia, ila tu tutasubiri tuone ikiwa mikakati hii yote inaenda kupitishwa na hata mawaziri kama watakuwa 20, 10 ni wa ODM, 10 ni wa UDA. Point number 2, matamshi ya Gladys Wanga yanamaanisha nini? All political parties that formed Kenya Kwanza coalition to have a political blackout. Kuna vyama vingi vya kisiasa ambavyo viliweza kujumuika pamoja na UDA vikaunda mrengo unaitwa Kenya Kwanza. Ikiwa Gladys Wanga ana demand 50-50, ODM 50 na UDA 50, inamaanisha ya kwamba vyama vyote ambavyo vilikuwa katika mrengo wa Kenya Kwanza chini ya UDA wataonyeshwa vumbi ya kisiasa, wataonyeshwa giza ya kisiasa na hawatakuwepo, watafukuzwa kulingana na matamshi ya Gladys Wanga. Na vyama hivi vingine vitaanza kujiuliza, kwani ODM ambayo inaitisha 50% iko na nguvu kutuliko sisi ambao tulishirikiana na UDA tukaunda serikali mwaka wa 2022?
Ikiwa 50% itatengewa UDA na sisi tuko chini ya UDA, kumaanisha tutapata share ya 1%, 2% hapo 3%, huku ODM ikiendelea kuenjoy na 50% yote kwa chama kimoja, huku wengine tuking'ang'ania 50% ya UDA hapa chini. Huenda haya yote yatahakikisha ya kwamba ODM huenda inataka kusambaratisha muundo wa serikali haswa katika mrengo wa Kenya Kwanza, kwa sababu hawezi kukabidhiwa nafasi ya asilimia 50 bini 50. Politics in Kenya is a dynamic, it keeps on changing time to time. Leo wanaweza kuzungumza hivyo, kesho hawatakuwa kuunga mkono serikali jumuishi. Lakini kuna mgawanyiko mkubwa hasa katika chama cha ODM sasa hivi, akina Babu Owino, akina Edwin Sifuna hawaungi mkono serikali jumuishi, huku Gladys Wanga na baadhi ya mawaziri ambao walienda kwa serikali ya Rais William Ruto pamoja na kiongozi wa chama hicho Oburu Odinga wakiunga mkono serikali jumuishi. But mwaka huu mmoja ambao umesalia na miezi kadhaa ili uchaguzi mkuu ukaweze kuandaliwa, kuna mengi ambayo yatashuhudiwa hapa katikati. Na ikiwa UDA italose ama itamtenga Deputy President Kithure Kindiki, huenda Mlima Kenya itaondoka, kwa sababu vile Rigathi Gachagua aliondolewa, iliondoka kidogo ama tena sana zaidi ya asilimia 50, na Kindiki akiondoka sasa mambo yao itakuwa imeisha. Na ikiwa Ruto atamchukua maybe Gladys Wanga kuwa naibu rais, Nyanza haitapiga kura asilimia 100 kwa sababu aliyekuwa waziri katika wizara ya usalama wa ndani Professor Dr. Fred Matiang'i anawania kiti cha urais. Owalo ambaye alikuwa katika serikali anawania kiti cha urais, kumaanisha hata Ruto akimchukua Gladys Wanga sioni akinufaika sana na kura za eneo la Nyanza. Atapoteza tu Mlima Kenya na Nyanza lazima, lakini vile tunaelewa Ruto haswa katika sekta ya siasa is a genius. Tutasubiri tuone vile atapanga yeye mwenyewe. Kuna wale ambao watapiga kelele kwamba lazima tupate hili na hili ili tukuunge mkono, huenda wataonyeshwa vumbi. Mambo ya siasa huwezi kuyajua, lakini kulingana na wewe nikuulize swali, je, kuna uwezekano wa ODM kukabidhiwa nafasi ya asilimia 50 serikalini? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to have WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.